Chachandu za Mwanahawa sehemu ya 7. Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu tuendelee na sehemu hii ya 7.
Yalikuwa ni mazungumzo kati ya Side pamoja na Sam Totos. Wakaagana siku hiyo. Samu alikuwa na furaha sana kweli, yani hata kusoma alishindwa. Mawazo yake alikuwa kwa Hawa tu, na Mwanahawa naye ilikuwa vile vile. Kwa hiyo baada ya pale jioni kumaliza kutiana hamu, kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzake. Akuchi akuchi, mwishowe paka kucha. Hatimaye wakakutana tena shuleni. Pipa la kwanza likafanyika. Kila mmoja kwa upande wake aliona muda hauendi, ila hatimaye wakaingia katika pipa la mwisho. Kwa siku hiyo, wa kwanza kumaliza pepa alikuwa ni Mwanahawa. Akakusanya karatasi mapema kabisa. Eti wenyewe wanasema mapenzi ni uenda wazimu. Sam kitendo cha kumwona mwana katoka akahisi huyu atamtoroka tu, naye hakuwa tayari kwa hilo. Akaona pale anapoteza muda tu. Mtihani alikuwa hajamaliza hapo, ila haraka sana alinyanyuka na kukusanya. Alivyokusanya karatasi yake alitoka nje, akatembea sasa haraka haraka kumfuata mwana, akamfikia. Pole kwa mtihani baby. Mwana akatabasamu, jicho akalilegeza, mtoto wa kiume hoi kumtazama. Umeshapoa mpenzi. Ah, kumbe tumemaliza sawa. Yaani kweli sasa tunaenda wapi? Kwani jana tuliongea nini mwana? Mimi naogopa lakini. Mwana akajibu kwa kudeka, jicho limemlegea kama kala kungumanga vile. Samu akacheka. Unanichekesha mwana, unaogopa nini sasa? Kwanza unajua unanisindikiza wapi? Aku, mi sijui. Basi twende, ni surprise kwako. But sikai sana. Ah, usijali baby. Samu akajibu akiwa anamshika mkono mtoto wa kike. Wakatoka eneo la shule. Mwana hakujua anapelekwa wapi, ila alijua siku hiyo ni lazima kijulikane. Siku hiyo lazima atobolewe, yani lazima akaribishwe ukubwani. Akajikuta akianza kutetemeka. Sitakubali. Akabaki akijiwazia. Wakanyoosha mpaka magetoni. Karibu babe, hapa ndo ninapoishi, geto langu babe. Aliongea Sam huku akifungua mlango. Mwana hakujibu chochote, ndio kwanza alizidi kutetemeka, akijua muda mchache ujao atakuwa katika sayari mpya kabisa. Aliwaza huo utamu ukoje, lakini hakupata majibu kabisa, ila alijua dakika chache zijazo naye angekuwa kashaonja ladha tamu ya mapenzi. Eti huwa wanasema utamu wa mapenzi unazidi asali. Kwa hiyo leo alitaka kujua kwamba ni kweli ama vipi. Tayari Samu akawa kashafungua mlango, ile kuingia tu wakapokelewa na harufu nzuri kule chumbani. Geto lilikuwa zuri, chini kulikuwa na zulia, kochi moja la watu wawili, sofa la Laiza, kitanda 5 kwa 6, mziki ulikuwa mkubwa wa maana. Hakika geto lilipendeza sana. Mwana akakimbilia kuketi sofani. Kuzuri Sam, unaishi na nani hapa? Samu akatabasamu kisha akakohoa. Naishi peke yangu mami. Kwa nini unauliza hivyo? Nimependa tu kujua unaishi na nani. Umejitahidi baby. Hali ya kuwa mwanafunzi, lakini umepata wapi pesa ya kununua vyote hivi na hela ya kodi? Kipindi cha likizo huwa anamsaidia mzee kazi za saidia fundi, ananilipa vizuri tu, ila kodi ananisaidia. Samu alizidi kujiproud na kweli mwana akamwamini, akazidi kumpenda maradufu. Akamwekea CD ya mziki wakati akitazama, yeye akatoka na kwenda kumnunulia chipsi kuku 3500.
Na Pepsi mbili akaja navyo, kisha akavitenga pale, akaanza kulishana kimahaba. Taratibu woga wote ukamtoka mwana, akajikuta sasa akiwa sawa. Samu akaenda kuweka ile CD ya kiutu uzima akaanza kutazama. Wakati huo wamekaa pamoja. Samu kamwekea mtoto mkono shingoni, akampapasa kifuani taratibu. Mapigo ya moyo ya mwana yakaanza kwenda mbio, joto kumpanda, hisia zikaanza kwenda juu. Picha alizokuwa akiziona na jinsi alivyokuwa akipapaswa kwenye matiti na maeneo ya kitovuni, Samu akawa anaingiza mkono hadi ndani ya sketi panapo utamu na kuingiza kidole chake. Mwana sasa alikuwa hoi. Samu akatoa mkono akakikamata kichwa chake akakisogeza kwake, akanyonyana ndimi. Alipotoa mdomo kwenye mdomo wa mwana akaanza kumpigia mabusu mwili mzima, akaanzia usoni, akamfungua shati vile vifungo, akalitoa shati akalitupa kule, akalibugia titi la mtoto wa kike taratibu, huku mkono wake mmoja ukipapasa lengine. Mwana akaanza kutoa miguno ile ya kupokea raha. Naomba niwakumbushe wakaka hapa, mwanaume ubunifu. Katika hatua za awali, kabla hujamwingilia mwenzako, lazima kuwepo na maandalizi. Maandalizi makubwa hasa ni kichocheo cha kumfanya mwenzako afike kileleni, ila wanaume wengi hukimbilia kukwea mnazi moja kwa moja, 1 2 3, unakuta pwa, mtu kashamaliza, au unamwacha mwenzako bado yuko hoi na tatizo akiwa halijui. Maandalizi mabaya kabisa. Lazima mechi iwe mbovu, na katika maandalizi kuna utaalamu wake. Tukianza na wanaume, ukiwa unapapasa nyonyo mwenzio, sio unaminya kama vile unakamua ng'ombe maziwa bana. Hapo unakuwa unaharibu. Inahitaji ufundi kidogo, yapapase taratibu kwa ncha ya kidole katika chuchu pindi ukilinyonya, sio unanyonya kama vile mtoto anataka kunyonya maziwa ya mama. Umesikia ametaka kunyonyeshe huyo. Katika kunyonya mate, mwingine anaweza hata kung'ata. Mapenzi ni ufundi bana. Mpaka mtu akiwa hoi ndio ingiza gobole lako. Na wanaume wengi sana, wengi wanapenda cha kwanza tu wanamwaga. Hapana, cha pili ndio muda wake sasa. Hapo sasa usipomfikisha mwenzako kileleni, mtafute unilaumu. Ila kama kuna wale wengine, tendo moja akimwaga kurudia mziki, uhofia cha kwanza akiachia ndo haitasimama tena. Tatizo lao kubwa hawa ni uoga. Yaani mapenzi ukishikwa na hisia na kujiamini, kisha ndo tendo. Sasa kijana mwenzangu, ngoja nikudokeze jambo. Unajua tatizo hili linaanzia wapi? Jana labda ulikuwa na uchovu, pengine msongo wa mawazo, katika mechi kitu kikakataa kusimama, au pengine kibao kimoja chali. Hapo hujajua tatizo ni nini, si ndio? Kesho yake mwenzako bado ana hamu za jana na kufanikiwa kufika Mlima Meru. Kitu cha kwanza tu huwa anajiuliza, sijui na leo atakuwa kama jana. Hilo ni kosa, ndio hutoweza kukwea mnazi kabisa. Nakwambia kitakachofuatia ni kama jana, na ndivyo mtakavyoendelea. Mwisho utasema he, mimi nina tatizo. Ndugu yangu, utaanza kutumia maviagra uongeze nguvu za kiume. Hapo mpenzi wako au mke wako utampiga hata goli 5, kwa kuwa tendo utafanya kwa kujiamini. Ila kesho yake utajiwazia, sijui leo sijatumia dawa nitaweza kweli? Ukipiga goli kamoja chali, hapo sasa unakuwa mtumwa wa madawa. Bila Viagra huendi mechi. Tatizo likiwa ni kutokujiamini. Mchawi ni kitu kidogo sana. Hapo sasa kwa wapiga punyeto kazi mnayo. Basi mwana baada ya kuwa hoi, macho akayafumba, pumzi zikimtoka kwa shida sana. Samu akatoa lidudubwasha lake, mwana akiwa akiugulia. Samu akatoa lidudubwasha lake akiwa analisugulia kwa nje. Samu akatoa lidudubwasha lake akalipaka mate, Akampanua miguu Mwana, akawa akilisugulia kwa nje, akitiming kulichomeka. Naye Mwana kwa kuwa aliwashwa sana, alitamani lile dude liingie, akijisahau kuwa hajawahi kufanya hivyo hata mara moja, kwa kuna maumivu makali yanayofuatia. Mwanaume si aliingize sasa, alikuwa Mwana akijiwazia. Unahisi Mwana ataweza kustahimili maumivu? Nini kitaendelea? Kesho tuwe pamoja kwa mwendelezo. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Zuber Maruma. Na kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kupitia namba za simu 0743217523. SimuliziClub pekee ndiyo kurasa ambayo utakutana na chombezo ya Mwanahawa na simulizi zingine nyingi sana. Naamini utajiburudika na kujifunza pia. Ulikuwa nami Leilat Mboya. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kupitia nambari za simu 0688050331. Chao.